Excellency.
So hizo ndio fitina ambazo hatutaki. Wewe unajua kwamba kuswali kwa jamaa sahihi hairuhusiwi. Unafungua msikiti uingize watu waswali, baadaye polisi waje waingie, alafu muanze fitina kwamba polisi wameingia msikitini, na nyinyi wenyewe ndio mnayaanzisha. Nyinyi wenyewe. Lau kama mmefuata sheria hata polisi hawezi kuja, lakini polisi akija mtaanza wa kwanza, oh, polisi waingia misikitini kwetu. Kwa nini wewe uingie msikitini kimpango? Na tena hasusan kuhatarisha maisha ya watu. Wewe akili yako yuko wapi? Ni uzembe kiasi gani? Una muda wa kuingia katika mtandao, social media, WhatsApp, Facebook, kuponda na kupinga. All that you know is to oppose everything. Hii unilindi mimi, my friend. Mimi nimevaa mask yangu. I'm wearing my glove. I'm observing social distancing. I am staying at home. Najichunga. Riski iko kwako. Riski iko kwako. Haya yote tunayofanya tujifanyie sisi. Tuangalie jamii kwa jumla, my friend. Why do we even argue about it? Watu wangapi mshawazika hapa ndani ya Old Town tangu corona ianze? 6. Watu 6 wamezikwa, lakini bado mnaweza kuzungumza, oh, sijui lile, sijui ile, tufanyie hivi, wewe ni wakati kujiuliza wewe mwenyewe wajifanyia nini? Jiulize wajifanyia nini? Hamuoni dunia nzima, Amerika watu 60,000, Italy watu 21,000, Spain, Uingereza juzi peke yake watu 1,000 wamekufa usiku mmoja. Ecuador watu wafa barabarani. Nchi zingine za Kiafrika watu wanakufa barabarani. Wewe waletewa matibabu hapa mtaani kwako, upimwe pia wasuasua. Ni uzembe kiasi gani huo? Na usifikirie tuko tunatafuta popularity contest. We don't want to be popular. We want to try and save lives. Kama utakasirika, my friend, waweza kubust ukitaka, lakini we'll tell you the truth. Hauwezi kupata nafasi nyingine. Yaani kupimwa unaletewa nje ya nyumba yako, unasuasua. Ni uzembe kiasi gani huo? Ni uzembe kiasi gani? Watu wanatafuta dunia nzima, everybody talks of kupata nafasi ya kupimwa. Wewe waletewa na nyumba yako alafu leta uzembe. Chani mchezo nyinyi. Kama mtanikasirikia shauri yenu bust, but I'll tell you the truth. Si watu wengi wataambia ukweli. Mwaweka focus kubwa on 14 days. Hadi siku 14 tutakwenda wapi? Baada ya siku 14 waweza kufa, waweza kuua. Na msizunguke mbali. Angalieni hapa kwenu hapa. Tangu wiki mbili zilizopita tushazika watu 6 hapa. Watu waliofariki katika Mombasa ni wangapi total? 11. 6 are from the old town. Yet you have time to argue. What is wrong with you? Bado muna kasumba ya kushindana. Oh, lile, oh, jirani mfiche huyu, oh, tuswali pamoja, tufungue mwadhini pamoja,